So World Afro Day was initiated by a lady in the UK. Ali petitioned the UN to recognize, to put a day that can recognize Afros and our heritage rather, not just Afros, because if we say Afros, anyone can put on an Afro wig, ndio? Kwa hiyo ali petition kwamba tuwe recognized as a race. Now, one important part wote tunajua, sihitaji hata kuwapreachia, ni kwamba nywele zetu, it's very unique, you know? Kwa hiyo there has to be recognition for Afros, na happily, yani I was so excited when I saw that on 1st of September, UN Director of Human Rights alideclare 1st of September of each year World Afro Day officially. Tulivyoanza tuligundua kwamba pamoja na kwamba tunatoa elimu kwenye utunzaji wa natural hair na nini na nini, kuna umuhimu wa kutengeneza mazingira mazuri kwa sisi na nywele zetu kuweza ziweze kupata utunzaji sahihi. Nataka nimkaribishe Marianne kidogo so she can speak on behalf of Dahlia. Yeah.
Habari za jioni. Asante. Napenda kuchukua nafasi hii niwakaribishe rasmi hapa Dahlia The Beauty Lounge. Tukaona as business went on umuhimu wa kuembrace mambo ya natural hair. Kwa hiyo basi, thank God tunafahamiana with my sister hapa Abby from way back, yeye ambaye najua ana passion na mambo ya natural hair and she has done some studies, amepata ame undergo trainings. Kwa hiyo tukaongea naye ili aweze kutusaidia kuweza kutrain our staff na sisi tuwe well equipped ili kwamba tukihandle natural hair tuwe tuna hakika tunachokifanya, sio tu kama unavyoenda tu just other salons, maybe wanajua tu kuosha, you dry and then you go, lakini kuna jinsi how to take care of it, how to maintain it, kuitunza iwe na muonekano mzuri na iwe pia healthy hair, sio tu nywele imemradi tu nywele, lakini iwe ina afya. Jukumu langu ilikuwa ni kuwakaribisha tu, feel comfortable, feel at home na karibuni sana.
Jina langu ni Mercy Kiando, ni mwanafunzi wa Herbert Kairuki Memorial University. Kuhusu nywele zangu, nywele zangu zina maana nyingi sana. My hair defines what I'm going to wear during that day. My hair defines my mood. I wake up every morning, the first thing I think about is what am I going to do about my hair? And if something good comes up with what I'm going to do with my hair, definitely it means that I have an outfit to wear. So if I've got an outfit to wear, I've got shoes to wear. So basically my hair ina define kila kitu ambacho ninaweza kufanya siku hiyo ya ambayo nimeamka. If I take my time making my hair look good, nizitunze jinsi inavyotakikana, ziwe na unyevunyevu kama tunavyofundishwa, then it means that my mood is going to be very good for the rest of my time, that my hair is going to be healthy. Yeah, so basically my hair defines my mood, and if it's healthy, it means that I'm in a good mood too. So
Hi, I'm Queen Latifa, and I'd like to speak about what my hair means to me. Nywele zangu ni asili yangu. My hair is my identity. And although it started as an inspiration, but with time nikaja kujifunza kwamba ni it's more than what it is, it's more than what people think it is. And through my hair, I have learned a lot of things. It has built my character at some point, because through natural hair journey, it needs patience. So kadri muda unavyoenda, ni naichukulia zaidi, it's more personal. Yeah. So it identifies me in a large part, like in so many ways.
My name is Felista Chikote. I'm a teacher by profession. What does my hair mean to me? This is my signature. Being able to rock natural hair, this is power. And it's not something like everybody can do. But then when you're able to do it, it means a lot. It means a lot to me because Like